Tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Pamoja na yote, tuna tukio letu kubwa sana siku hii ya leo. Kuna tukio kubwa sana ambalo limeandaliwa na Chama cha Mziki wa Injili Tanzania CHAMWITA Gospel Award. Kwa hiyo kwenye kipindi hiko bwana na kwenye tukio hilo pamoja na kipindi chetu, lakini kuna tukio letu kubwa. Katika tukio hilo kubwa kuna mambo mengi ambayo ni burudani kwa upande wa gospel. Kwa hiyo bwana, karibu sana uendelee kutufuatilia, lakini hapo baadaye utapata nafasi ya kuwasikiliza washiriki mbalimbali ambao watakuwepo kwenye tuzo zetu, wataelezea ni kwa namna gani wanajisikia furaha au vile wanavyojisikia kushiriki pamoja nasi katika tukio kubwa ambalo limeandaliwa na Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, yaani CHAMWITA Gospel Award. Kwa hiyo kaa nasi, usichoke kutufuatilia. Leo tuna mambo mengi mazuri sana sana. Uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao, lakini pia bila kusahau ni wasifu wa Elijo. Elijo bwana ataenda kutuletea vitu vingi na pia ana wimbo wake mpya ambao ameuachia. Kwa hiyo mimi na wewe ni jukumu letu kukaa kuendelea kusikiliza na kufuatilia. Asante sana, mwite na mwenzako tuendelee kwa pamoja.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Jisikie uko huru.
Yeah.
Mtazamaji wangu pamoja na mimi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako, lakini pia tuna vitu ambavyo tunatarajia kusikia kutoka kwako.
Well, yep.
Karibu ujitambulishe majina yako matatu ili ambaye amenisikia Elijo ajue ni Elijo anayemfahamu au Elijo uliyomtambulisha mimi.
Yeah.
Karibu.
Okay, kwa majina kabisa ya nyumbani naitwa Eli John Urasa. Yeah, kwa hiyo ukiangalia tu ni fupisho wa Eli Joe, Eli John basi.
Urasa hii Urasa ya wapi?
Urasa ya huko huko unakojua wewe. Huko huko Moshi Wachame.
Huko huko. Urasa ni Kilimanjaro. Ina maana Kilimanjaro pia wanaimba, sio tu kufukuzana na hela.
Eh, Kilimanjaro moja. Ah, vibaya mno.
Karibu sana.
Asante sana. Yeah.
Karibu sana, lakini pia ningependa kuzungumzia kidogo wimbo uliouachia, kwa sababu lengo la Wasifu wa Injili ni kuelezea kwa pamoja kitu gani ambacho unafanya kuhusu Injili, lakini pia watu waendelee kufuatilia zaidi.
Yeah.
Karibu.
Yeah, nime release nyimbo inaitwa Mwaminifu. Mwaminifu ni moja ya character ya uungu, yaani iko kwenye nature ya jinsi Mungu alivyo. So unapozungumzia uaminifu ni sawa na kusema Mungu ni mtakatifu, yeye na neno lake huwezi kumtofautisha, yeye na neno lake ni wamoja.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumzia huo uaminifu, ina maana ni jinsi ambavyo Mungu amejicommit kwa kupitia ahadi zake kwa mwanadamu. Kuna namna ambavyo amejicommit, kuna namna ambavyo anafanya yote anayofanya anadhihirisha uaminifu wake kwa mwanadamu na mwamini.
Okay, hii Mwaminifu imekuja tu labda katika utunzi wa kawaida, aidha wengine wanaotaga ndoto au wewe ilikuja katika hali gani?
Yeah. Mimi nakumbuka wakati napata hilo neno mwaminifu wa kuaminiwa ni wewe peke yako. Nilikuwa kanisani kwenye ibada. Nilikuwa namsikiliza Bishop akiwa anahubiri.
Okay.
Nasali kwa Bishop Deo Lubala the wakati anahubiri, kabla hajaanza kuhubiri alikuwa anazungumza maneno fulani, akaanza mara nyingi huwa anakuwa anayasema, lakini that day ilinichukua kwa namna ya utofauti baada ya kumsikia aliposema kwamba mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu na anafaa kuaminiwa. Only that ika click ndani yangu. Then mwisho wa siku ika come up na nyimbo ya kusema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na anafaa kuaminiwa. Yeah.
Okay. Baada ya kufanya nyimbo umeona mapokeo yakoje pia?
By the way, hii nyimbo imetoka kwenye ni series ya ibada ambayo niliifanya, ambayo Mungu alinishurutisha sana nifanye kwa muda mrefu.
Okay.
Kwenye ibada moja ilikuwa inaitwa Victor's Chant, ambayo muda mwingi nimekuwa na struggle sana, yani nimekuwa na mapambano ya kuifanya hiyo ibada, lakini at the end of the day muda wa Bwana ulikuwa mwishoni mwa mwaka jana, nikafanikiwa kufanya na nilifanikiwa kufanya, then nyimbo ya kwanza kuirelease ikawa ni Mwaminifu.
Okay.
Sasa choice ya mwaminifu kuwa ya kwanza au kwa nini? Yani sasa hapo ni uongozi na jinsi ambavyo nilisikia ndani yangu kwamba let me release hii Mwaminifu.
Okay, tofauti na Mwaminifu umekuwa umefanya nyimbo tofauti tofauti, yani haujastiki sehemu moja.
Yeah.
Umekuwa na waimbaji ambao kama wanafanya tu labda kuabudu tu na nyimbo za namna hiyo, lakini wewe umekuwa unafanya tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuwa hivyo?
Nadhani ni kwa sababu nina utilize ile talanta yote ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, kwa sababu naamini kana kwamba Mungu alichokiachia ndani ya mtu hakukiachia bure.
Okay.
Chochote, kwa mfano chochote ulicho nacho wewe kama usipokitumia ni sasa unatumika kama wale watu walipewa talanta tan mmoja akapewa kaenda kaishimbia, mwingine kapewa kaenda kaitumia kaiutilize. Kwa hiyo at the end of the day nadhani tunatakiwa kutumia kila tulicho nacho kwa ajili ya kuwafikia watu wengi na kwa ajili ya ku expand ufalme wa Mungu hapa duniani.
Kuna mtu amekuzoea labda akikuona una rap anasikia raha zaidi, lakini Mwaminifu pia imekuja kwa namna ambayo ni ya utulivu na ya kipekee.
Yeah.
Hii haiondoi baadhi ya watu ambao wanakufuatilia au kwa namna yako hiyo imekaaje?
Yaani hata ukisikiliza hiyo Mwaminifu hautakosa element ya rap ama ya hip hop. Yani you will find it there.
Okay.
Yani lazima tu utakuta kuna element fulani ya huyu mtu kuwa ni ana rap au anaimba. Kwa hiyo mi na fuse, niko hapo katikati, lakini yani hata ukisikiliza hii nyimbo kwenye verse ya pili kuna sehemu moja nilikuwa na, kuna sehemu nilikuwa nasema yale umefanya Bwana yanadhihirisha uwezo wako Bwana wa kuaminiwa ni wewe. Ukiangalia yale maneno yanavyotamkwa ni kama vile mtu ana rap. Kwa hiyo kuna hiyo element ya rap ndani yake, huwezi kuikosa.
Okay. Okay. Wakati unaanza sasa, turudi nyuma kidogo, wakati unaanza mambo hayo ya mziki na vitu kama hivyo, ni nani ambaye alijua labda una kipaji katika familia au wewe ni unique, labda uliinuka tu peke yako peke yako?
Yaani kiukweli baba alikuwa anajua kwa sababu baba kwetu kidogo tumejaliwa jaliwa na kuimba imba. Yaani tunaimba, yani we have that talent Mungu amekaweka ndani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wakati nakuwa pia nilikuwa nafanya japo nililelewa mazingira ya kumcha Mungu, lakini at the end of the day nikawa nataka ni pave, nitafute njia ya kuingia kwenye secular, lakini at the end of the day nikaja nikameasure baada ya kujua kana kwamba nina calling na nimekuzwa kwenye mazingira ambayo yana hofu ya Mungu na Mungu anataka nikitumia nilicho nacho kwa ajili yake.
Okay.
Yeah.
Tunapomzungumzia Elijoo wa mwaka huu ni tofauti na wa mwaka jana, nikimaanisha kwamba ni vitu gani ambavyo labda umeviandaa katika mipango ya mwaka huu kuhakikisha yani unauendea mwaka huu tofauti na mwaka jana.
Mwaka huu tayari kuna hii project ambayo ipo inaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na frequently releasing ya hizi nyimbo. Kwa hiyo haitakuwa mwisho ya kuniona by the way. Yeah. Tutakuwa tuna sequence ya kurelease. Baada ya hapa kuna nyimbo nyingine itafuata ambayo itatoka kwenye hiyo hiyo project, then kuna nyingine itafuata, afu baadaye tutaendelea, baadaye nita release the whole project. Yeah.
Okay, tukiacha kuzungumzia programu ambayo tunayo mwaka huu, tukiacha kumzungumzia Elijoo ambaye tunamuona kwenye video na mziki, ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho kingine?
Mimi ni mfanyabiashara, umeona,
Kilimanjaro.
ninafanya, yeah, siwezi acha, nimejiajiri. Kwa hiyo yani kuna there's a lot pia kama mimi pia kama Bon Kings na wenzangu naofanya nao, umeona, na kuna timu ya production niko nayo ikiongozwa na Edward Edu, Mama Eddie Square.
Okay.
Kuna timu ya production ya audio ikiongozwa na Mujwauki, umeona, na Mixline. Kwa hiyo yani kuna mambo mengi, yani viko vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo ukiangalia kuna diversity ya vitu ambavyo najishughulisha navyo.
Okay.
Kuna hiring ya mavifaa kama lighting equipments kwa ajili ya event tofauti, umeona, hiring kama mna LED screen zinahitajika. Yani huko tunakutana, tutaonana, tuko mambo mengi. So there's a lot that is going on. Kuna kulima. Exactly, yeah.
Okay. Kwa mtazamaji ambaye anakuangalia labda ni mwimbaji, kwa sababu tumezoea kwamba kunakuwa na mwimbaji anadili sana na mziki na bila kuwa na kitu chochote ambacho anajishughulisha nacho. Lakini pia naweza kusema kwamba kwa sababu unafanya mziki wa Injili, unamtumikia Bwana, lakini pia kama ulivyosema unajishughulisha. Unawaambia nini watu ambao labda wamestick tu na mziki lakini hawana kitu kingine cha kufanya?
Mi nachoamini kana kwamba huu mziki ni kitu tu cha kwanza ambacho ndo unaweza ukakimeja kama, kwa sababu unajua sisi kama waamini Mungu ameweka purpose ndani yetu, kwa kila mmoja ameweka purpose ndani yake.
Okay.
Sasa sisi ndani yetu tumewekewa purpose. Purpose yako inatakiwa iendane na kile kitu ambacho ni rahisi wewe kukifanya. Kama samaki huwezi ukimweka, yani umfundishi kuogelea baharini, ndege umfundishi kufly, automatic tu ana fly.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu fulani ndani yako Mungu amekiweka ambacho ni rahisi wewe kwenda nacho. Kile kitu ni Mungu amekuitia wewe ukifanye.
Okay.
Kwa hiyo hivi vingine inabidi uvifanye ili uweze kugenerate income ya kupush, ya wewe kuweza kukusaidia kusukuma hii nyingine huku. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa uweze kujifinance wewe mwenyewe. Kwa hiyo at the end of the day Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo the moment unataka ufanikiwe, work. Paulo tunaona alikuwa anahubiri Injili, lakini at the same time akitoka akienda huko pembeni alikuwa ni mshonaji wa manini yale, anashona vizuri tu.
Naima. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yani ni kazi, kazi kama kazi, Mungu anabariki kazi ya mikono yako na utaweza kufanikisha kupush vitu vyako.
Okay, mimi ningependa sana uongee na mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sababu kipindi chetu licha ya kuelewa mambo mbalimbali kuhusu mziki na gospel kwa ujumla, lakini pia ni kujifunza. Ningependa uongee na kijana au mtu yoyote ambaye anaimba lakini akili yake tu ameiwekeza kwenye kuimba, aweza kukaa kanisani kumlilia Mungu pasipokuwa na kazi.
Yeah. Okay, mimi nachoweza kusema tunatakiwa kuomba kweli, tunatakiwa kwenda kanisani kweli, lakini at the end of the day tunatakiwa kufanya kazi kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Umeona?
Okay.
Mungu amejinadi na ameahidi hivyo, na nakumbuka Mungu na neno lake huwezi kumtenganisha. Yeye ni mmoja na neno lake, na amesema kwenye neno lake anatizama neno lake apate kulitimiza. Sasa wewe ndugu yangu usipotaka kufanya kazi alafu naomba Mungu akubariki, Mungu hawezi kubariki kingine isipokuwa ni kazi ya mikono yako. Mungu hawezi kwenda kuvunja benki akarob benki akuletee pesa mikononi mwako, hapana. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ni wewe kufanya kazi ili upate pesa. Umeona? Fanya kazi upate pesa ya kuweza kupush kazi zingine. Ni ushauri wangu kwa huyo mtu anayenitazama.
Okay, naamini kwamba ujumbe umefika na pia tumejifunza, lakini pia napenda kuja kwako sasa kukuuliza malengo.
Yeah.
Umesema ni kwa ajili ya kutoa nyimbo mbalimbali zinazofanana na hizo. Je, kuna malengo mengine ambayo umeandaa yanayohusu mziki ambayo yataendelea pamoja na hayo?
Vitu ni vingi kwa sababu Mungu ameweka vitu vingi ndani yetu. Kwa hiyo naamini kana kwamba kutakuwa na mambo mengi yatakuwa yanaendelea. Watu wa tune in tu kutufuatilia na waendelee kusupport yale ambayo tunayafanya, kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja, mziki, kuna vitu kama vya kuzungumza, kama kufundishana, kushauriana. Kwa hiyo yani mambo ni mengi. Kwa hiyo mwaka sio mwaka huu tu, muendelezo wa mambo mengi, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo na bado tutaendelea kufanya, kwa sababu field ambayo tumeitwa ni hapa hapa. Kwa hiyo field yetu ndio hii na tutaitumia kufanyia kazi ambayo Mungu anataka tufanye.
Okay, tumeona mafanikio yako pia katika hii kurap, lakini pia ni staili ambayo kila mtu anaichukulia kitofauti, kwa sababu kuna mwingine leo akiwa anaibuka anaimba kwa namna hii ya kurap anaonekana kama anafanya mambo yanayoendana na dunia.
Yeah. Yeah.
Hii wewe imekusumbua au imekuletea changamoto gani kwenye uimbaji wako huu?
Nakumbuka zamani ilikuwaga ni issue sana. Hata ndugu yangu mwingine ambaye ni kama director wa kipindi chako tulikuwa naye miaka ya nyuma, Bwana Gazuko, anajua experience ya zamani. Ilikuwa ni ngumu sometimes, mnapanda madhabahuni unakuja kushushwa mzee, na wazee wanakutoa na kukunyang'anya, mixer kunyang'anywa mic. Lakini nowadays tunashukuru Mungu kwamba yani watu wameanza kujua kana kwamba hii ni moja ya tool kubwa sana ya uinjilisti ambayo tunaitumia. Rap music ni moja ya tool kubwa sana ya uinjilisti. Kama ikitumika vizuri inafanya itakuwa the best. Yeah.
Okay, sawa. Pamoja na yote, kuna mtu leo anatamani kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, labda aweze kujua nyimbo zako, unapatikana wapi, vitu ambavyo unafanya. Karibu.
Yeah, nachoweza kusema wanaweza kanitafuta kunifuatilia kwenye Instagram, TikTok na kwingine kote huko kwa jina la Ellyjoh 255, ELLYJOH 255, na YouTube ni Ellyjoh. Kwa hiyo huko kwenye Instagram na wapi anaweza akani DM akapata information zangu, akapata namba yangu ya simu, yani kila kitu anapata pale kirahisi. Kwa hiyo huko kuna information zote zinazonihusu. Yeah.
Okay, Mungu akubariki sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Amina sana.
Tunatarajia kuwa na wewe tena kwa kuendelea kujua mwendelezo wa haya ambao umetuambia. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, karibu sana. Asante sana pia kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia. Tumejifunza mengi naamini, lakini bado tunaendelea. Tukio letu kubwa bado linaendelea kufanyika siku hii ya leo. Ni siku ambayo watu watapata tuzo zao, lakini pia tuzo ambazo zimeongozana na burudani. Sio burudani tu, lakini ni burudani ya kimuziki ya Kiinjili. Kwa hiyo baada ya muda mchache tutawasikiliza watu mbalimbali ambao ni watumishi wa Mungu waliokuja katika studio zetu hizi kuweza kuelezea wanajisikiaje katika tuzo, kuwa pamoja na katika tuzo, maana sio wote wanaweza kushiriki, lakini wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki vile wanavyojisikia, lakini maelezo kamili, tutafanyikia wapi, tukio litafanyika wapi, lakini pia itakuwa muda gani, ili wote tuweze kujumuika. Mimi na wewe, karibuni sana, tuendelee kufuatilia.
Moyo wangu wa kutamani sifa zako zakosha moyo, nitaimba sifa zako, utukuzwe hata milele. Moyo wangu wa kutamani sifa zako zakosha moyo, nitaimba sifa zako, utukuzwe hata milele. Majina yangu kamili naitwa Richard Boaz Ntogwisangu, ni mshiriki wa tuzo za mwaka huu ambazo zinatolewa leo za Chamuita Gospel Award. Shukrani zangu ningependa kuzipeleka kwa kamati nzima ya Chamuita na rais wa Chamuita Bwana Ado Novemba kwa kuweza kutuhusisha na kutambua uwepo wetu kama waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa kifupi ningependa kuzungumzia habari yangu ya uimbaji na kumtumikia Mungu. Nimeanza nikiwa mdogo katika familia, tulikuwa tuna ibada ya kuimba nyumbani, lakini katika kukua kwangu nikasema hapana, ile shauku, ile nguvu niliyokuwa nikiipata ndani ya nyimbo, nikiiona ikipatikana ndani ya nyimbo kwenye hisia za watu, kupeleka ujumbe kwa watu, hasa katika nyimbo nilizokuwa nisikiliza kwenye utoto wangu, kwa kweli zilinisukuma kuweza kutafuta namna ya kuanza kuimba mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimekuwa nikimtumikia Mungu hasa kwa ujumla. Nimeanza rasmi kuimba, mbali na kuimba kwenye praise team za makanisa tofauti tofauti, nimeimba kwenye praise team ya Redeemed Gospel Church pale Toangoma, lakini mwishowe nikaamua sasa nitoe nyimbo mwenyewe, nianze kuimba na kumtumikia Mungu mwenyewe rasmi mwaka 2021 nilipotoa nyimbo ya Salama. Nyimbo ya kwanza inaitwa Salama. Wapenzi wangu wanaweza kaiona YouTube, ukienda YouTube utaikuta, ukienda Instagram utakuta kwa jina la Richard Boaz Ntogwisangu. Nyimbo ya Salama kwa kweli ilikuwa na uvuvio. Ukisoma Mithali 18:10 inasema jina la Bwana ni imara, ni ngome imara, wenye haki wanakimbilia wawe salama. Huo ndio ulikuwa ni msingi wa huo wimbo. Nilikuwa naona usalama wangu na usalama wa watu wengi uko kwa Bwana Yesu. Naweza nikapiga kidogo wimbo kwa ajili ya faida ya watazamaji na wengine ambao watahusika kwenye tuzo. Nimekuja na gitaa. Salama kwa Yesu, yeye ni jiwe lako, achana na wajenzi. Salama kwa Yesu, yeye ni jiwe lako, achana na wajenzi. Yeah. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Happy Lawrence Mponzi, ni mwimbaji chipukizi ambaye nimeanza kuimba 2020. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi tena ya kushiriki katika tuzo za Gospel Award Chamuita. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wote wa Gospel Award Chamuita ambao wameandaa tuzo hizi kwa ajili ya kutusapoti waimbaji. Historia yangu wa uimbaji nilianza mwaka 2020. Namshukuru Mungu mpaka sasa nina nyimbo zangu 5. Wimbo wa kwanza ni wimbo unasema ni Neema. Na huu wimbo wa Neema ndio umeweza kunifanya nimeingia kushiriki tuzo za Chamuita Gospel Award mwaka 2024.
ambazo tuzo hizi zinakwenda kugaiwa siku ya leo, na nitamshukuru Mungu kama nitapata nafasi ya kuipata tuzo yangu siku ya leo. Na pia nyimbo zangu unaweza kuzipata kwenye digital platform zote, YouTube, TikTok, Instagram na digital platform zote kwa jina la Happy Mponzi. Ubarikiwe sana.
Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shama. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Meshack Julius Ngandile. Mimi ni mshiriki wa tuzo hizi za Chamuita Gospel Awards. Kwa wasionifahamu, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huduma yangu ya uimbaji nimeanza kipindi niko mdogo sana, nakumbuka miaka hiyo niko darasa la 4. Nimeimba kwaya tofauti tofauti, lakini huduma ya uimbaji kwa mimi mwenyewe nimeanza mwaka 2024, ndipo nilipopata wazo la kuingia studio na kutoa nyimbo yangu ya kwanza inayoenda kwa jina la Natamani. Lakini kwa wakati huu nimeshiriki kwenye hizi tuzo kwa nyimbo yangu inayoenda kwa jina la Niite. Wimbo wangu huu wa Niite ndio ulionifanya niingie katika tuzo hizi za Chamuita katika kipengele cha mwimbaji chipukizi mwaka 2024. Basi nina furaha kubwa kushiriki katika tuzo hizi. Mimi ninapatikana katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa majina ya Meshack Julius. Ukienda huko ukinitafuta utapata nyimbo zangu nilizoziimba, zipo katika Audiomack, lakini pia zipo ambazo katika mfumo wa video. Mungu awabariki sana.
Okay, karibu tena mtazamaji wa Star TV. Huu ni mwendelezo katika tukio letu kubwa kabisa la tuzo za waimbaji wa muziki wa Injili Tanzania ambazo zimeandaliwa na CHAMWITA, Chama cha Muziki wa Injili Tanzania. Karibu sana. Baada ya kutoka kuwasikiliza washiriki mbalimbali ambao watakuwepo, ambao wanawania tuzo hizo, watakuwepo katika tuzo hizo usiku wa tuzo ambao ndo leo. Pia tuko na rais wa ambaye ameandaa tuzo hizo, na mahali hapa ndo mahali ambapo tutaendelea na tukio letu kubwa. Kwa hiyo kwa mapenzi yetu na kwa pamoja tumsikilize rais ambaye ataweza kutuelezea nini ambacho amekiandaa na mipango mingine ambayo sisi hatuijui. Karibu.
Asante sana mtoto wa Shao. Mimi nikushukuru. Labda naweza kusema mimi naitwa Ado November.
Okay.
Ni rais wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, lakini vile vile ni rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Ni kwa muda mrefu sana na imekuwa ni kiu kubwa ya wanamuziki wa Injili kuona kitu cha tuzo kinaweza kurudi kwao, na ndipo tuliweza kutangaza kwamba tunaweza kuziandaa tuzo hizi. Lakini tu niseme kitu kimoja kwamba tuzo ambazo zimeandaliwa sio kwa ajili ya kuwashindanisha wanamuziki wa Injili kwamba nani ni bora, lakini tuzo ambazo zinatumika kwenye ku appreciate kwamba unafanya kazi ya Mungu vizuri, mbinguni utapewa tuzo kama ukiishi maisha ambayo Mungu anataka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni alama ya kwamba siku ya mwisho watu watapewa tuzo. Kwa hiyo wale watakaopewa tuzo leo wasijione wao ni bora sana, na wale ambao watakaokosa leo wasijione kwamba wao hawafai.
Yeah.
Ni hatua tu, na nani ajuaye kwamba next time au wakati ujao itakuwa ni zamu yako wewe mwanamuziki unanitazama, au wewe mtu ambaye hauongei kabisa. Kwa hiyo karibuni sana. Hauongei lakini unaona shida hata kwenye kuongea, lakini kumbe una uwezo wa kuimba na huo uwezo uko ndani yako. Kwa hiyo nikukaribishe wewe Mtanzania kutoka mahali popote, utufuatilie kupitia Star TV, TV yako kubwa kabisa hii, lakini pia utufuatilie mahali kokote kuweza kuangalia hizi tuzo zinapokwenda. Kwa hiyo nikushukuru na niseme karibuni sana. Tutaona manguli kabisa wakubwa leo.
Okay.
Tunatarajia kuwaona akina Rose Muhando, akina Mzee Chidumule, akina Flora Mbasha, wanamuziki wakubwa kabisa ambao Mungu aliwatumia katika kufyeka msitu wa muziki wa Injili. Leo watu wanaimba muziki wa Injili lakini hawajui kama katika nchi ya Tanzania ilikuwa ni Ado November ndio nilikuwa mwanamuziki wa kwanza kutoka chuo kikuu na kurekodi album ya muziki wa Injili.
Okay.
Zamani muziki wa Injili ulikuwa ni kitu kisichotamaniwa kabisa. Kwa hiyo msomi wa kwanza mwenye degree Tanzania ambaye alirekodi muziki wa Injili ilikuwa ni mimi.
Hongera.
Na namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwa hiyo niseme tu karibu sana, karibu sana mno.
Okay, labda kwa wale ambao hawajashiriki tuzo hizi, walisikia maelekezo lakini hawakushiriki, neno gani la kuambia?
Nafasi yako ni sasa. Mwisho wa tuzo hizi ndio mwanzo wa tuzo nyingine. Hizi tuzo ninazozitoa leo ni za mwaka 2024, lakini kumbuka kuna tuzo za mwaka 2025 ambazo hizo zitakuwa ni babu kubwa, babu kubwa kabisa. Hii tunayoanza ni mwanzo tu, na mwisho hali itakuwa ni nzuri zaidi. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe.
asubuhi na mchana huu wa leo. Asante sana.
Okay, Mungu akubariki sana. Lakini pia mtazamaji wa Star TV, usitoke kuangalia Star TV yetu, inakuletea mambo mengi katika kipindi cha Wasifu wa Injili. Tuko na tuzo hizi, lakini pia namshukuru Mungu nilikuwa na rais wa aliandaa jambo hili kama mlivyomsikia.
Sehemu ya walioandaa jambo hili, you know?
Okay.
Yes, tupo kamati kubwa, watu wengi, na wewe mwenyewe ni sehemu yake.
Okay.
Kwa tumeandaa pamoja jamani, na wewe unayetutazama ni sehemu ya maandalizi, kwa sababu shughuli ni watu.
Okay. Kwa hiyo mimi na wewe tukiwa kama waandalizi, pati ya waandalizi kuhakikisha jambo hili linakamilika, tuendelee kuangalia. Wewe pia una jukumu la kumwalika na mwenzako, kwa pamoja kuna mengi ya kujifunza. Mungu akubariki sana, usichoke kuangalia Star TV. Ulikuwa na mimi Stella Shao. Mungu akubariki sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie